Yes, mambo vipi mtazamaji wa BugaboTV kwenye Sports Update katika siku hii ya leo? Kubwa zaidi tunayo taarifa ya kocha wa Young Africans Sead Ramovic, kocha ambaye mwenye umri wa miaka 45. Siku za hivi karibuni Diarra ameonekana kuwa na majeraha tofauti tofauti. Alikuwa na majeraha ya kuuguliwa na nyama za paja, lakini pia katika mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe kutokea DRC Congo, Diarra amepata maumivu tena ya kisigino. Hii hali ambayo inatishia katika klabu ya Young Africans. Kutokana na changamoto hiyo, kocha wa Young Africans amehitaji kutaka golikipa ambaye anayefanana na Diarra au anayekaribiana kufanana kiwango cha kudaka na Diarra. Lakini kubwa zaidi wamemuhusisha golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba Aishi Salum Manula. Aishi ambaye dirisha kubwa lililopita Azam FC walikuwa wanataka kuinasa saini yake. Mwisho wa siku taarifa zile zikaishia kombo. Hivi karibuni Young Africans wanaitaka saini ya Aishi Manula. Aishi Manula ambaye mkataba wake unayetamatika katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba 2025. Je, Aishi Salum Manula ataenda katika klabu ya Young Africans au ataenda katika klabu ya Azam FC au atabakia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Hii ni BugaboTV Sports Update. Don't forget to comment, share, subscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni Raza Kimkuruma.